Lakini tukiweka kwa upande mwingine, Young Africans kuna tetesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka kuhusiana na kuwaacha nyota wake kadha hapo, akitajwa Ditram Nchimbi, lakini Adeyum Salehe, Paul Godfrey Boxer pamoja na Ramadhani Kabwili golikipa. Hizi tetesi zikoje, Hassani Bumbuli?
Taarifa zote ambazo naweza kuzitolea ufafanuzi ni zile ambazo zinatokea kwenye akaunti za Yanga ambazo wewe utazihitaji kupata ufafanuzi, lakini
Na sisi tuwafikishie walaji wetu ambaye ni wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza, lakini huenda hizi tetesi zikawa zina ukweli ndani yake au zisiwe za ukweli kabisa.
Yeah.
Vyote kwa vyote vinawezekana.
Lakini pamoja na yote ukitazama kwenye kikosi wana nafasi, yani kwenye ile squad, yani kwenye namba zao ukiweka mmoja mmoja, Mwakiso, hebu
Hilo ndo kubwa na la msingi.
Yeah,
tuanze na Paul Godfrey kwenye upande anaocheza.
of course ni hana nafasi ya kutosha ndani ya kikosi cha Yanga. Hata Ditram, nafikiri Ditram yeye alishajiondoa nafikiri kikosini wakati huo. Ya Kabwili hana nafasi. Ni vitu vya kawaida uwepo wa tetesi katika ulimwengu wa kandanda. Kwa hiyo mimi sishangazwi juu ya tetesi hizi, ni swala la muda tu kusubiri, je, ni nini ambacho kitakuja kujitokeza rasmi, lakini tetesi ni jambo la kawaida na hata klabu zetu mbalimbali hazitakiwi kutishwa na tetesi, ingawa mwisho wa siku klabu yenyewe ndiyo inakuja baadaye kutoa taarifa rasmi. Tumekuwa tukiona hata ulimwenguni huko, labda kuna mtu ana mchezaji inasemekana kwamba ataondoka, tetesi zinakwenda zinakwenda, baadaye inakuja inakuwa kweli, au kuna tetesi nyingine zinakuwepo na baadaye inakuwa sio kweli. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo la kawaida, na swala la wachezaji kutokuwa na nafasi ni kweli hawana na nafasi, lakini itategemeana na benchi la ufundi kama je wanafikiria kwamba wanaweza kuendelea na hawa wachezaji au la, lakini swala la tetesi ni jambo la kawaida.
Wanasema siku zote kwamba dabi haina mwenyewe, na tumeona mara kadhaa hapo Young Africans wamekuwa wakiibuka kidedea panapo dabi zinapochezwa. Nasir Khalfan, vikosi vya pande zote mbili vikiwekwa sasa ile first 11 kwa upande wa walimu, nafasi yako unaiweka sana sana kwa nani? Tuangalie uhalisia na performance ambazo wachezaji wameonyesha katika michezo hii ya ligi kuu.
Young Africans wanaperform vizuri kusema kweli, kulinganisha na wapinzani wao kwenye phase zote mbili, kujilinda na kwenye kushambulia. Yanga wanaperform vizuri sana, jinsi ambavyo wanapata magoli. Magoli yao mengi unaona yanapatikana kwa, yani yanatokea mazoezini, si tu kwamba ni magoli ambayo yanakuja kama kwa kushtukiza. Angalia hata ile mechi yao ya mwisho ambayo wamecheza na Mbeya Kwanza, angalia goli ambalo walifunga Fiston Mayele, unaona kabisa kile ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi mazoezini. Bakari amepiga mpira mmoja mrefu ambao ulikuwa ni wa chini, Fiston Mayele amedrop katikati, ameugusa tena ule mpira nyuma kwa alikuwa ni Saido akaupeleka kwa Faisal. Faisal alikuwa pembeni ya uwanja na kiuhalisia on paper ulikuwa unaona Faisal yupo katikati, lakini kulikuwa kuna rotation ya wachezaji uwanjani. Faisal ameenda pembeni, Fiston akafanya forward movement tena akafunga goli. Kwa hiyo ukiwaangalia Yanga kuna maeneo mengi ambayo unayaona katika mechi zao, kuna vitu ambavyo vinafanyika uwanjani alafu unaviona kwenye mechi, lakini kwa upande wa Simba bado kuna vitu unatamani kuviona na bado haviwezi kutokea, na inawezekana labda tukawa tunataja mchezaji mmoja mmoja, lakini ikawa sio dawa pia kwamba mchezaji fulani akirudi itakuwa hivi au mchezaji fulani akirudi itakuwa hivi. Sifikiri kama kuna mchezaji yoyote ambaye mtu yoyote anaweza akamtaja alafu akawa hajacheza kwenye hichi kikosi cha Simba ambacho bado kinakuwa kinalaumiwa. Yule wa Uganda Tadeo Lwanga, zipo mechi ambazo kacheza na bado watu wamenyoosha vidole kwamba performance ya timu in general haikuwa nzuri.
Lwanga.
Kwa mfano mechi ya Galaxy ambayo Simba alipoteza hapa kwa magoli 3, Tadeo alikuwepo uwanjani na bado eneo la kiungo alikuwa linaonekana halisaidii vyema eneo lao la kujilinda. Mugalu, zipo pia mechi ambazo amecheza, mfano mechi ya Dodoma alicheza na alichangia upatikanaji wa goli, lakini bado kuna watu ambao walinyooshea kidole performance za Simba. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio mchezaji mmoja mmoja, pia hawa wachezaji wote Simba tayari wametumika, hakuna mchezaji ambaye saizi anatajwa alafu hajatumika. Inabaki tu kuwa kazi ya mwalimu katika lile kundi la wachezaji, jinsi gani ambavyo anaweza akalitengenezea structure ambazo wachezaji wanaweza wakazihimili na wakazifanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia hivi vikosi viwili Simba na Yanga, Obvious kwangu mimi nitasema Yanga kuna vitu vingi ambavyo inaonekana amefanyia uwanja wa mazoezi kazi na kwenye mechi vinaonekana.
Ila Luanga anakata umeme sana akiwa dimbani. Sasa.
Sana sana. Anakata sana umeme na nafikiri kwenye kikosi cha Simba kama unataka mkata umeme hakuna zaidi ya Luanga.
Yaani akiwepo yule kidogo kuna ahueni pia, hata beki yao pia inapata kidogo unafuu.
Anakata umeme sana.
Nasir.
Wanapata unafuu lakini waliruhusu magoli matatu dhidi ya Galaxy na alikuwepo. Na kwa kusema mkata umeme, sifikiri kama kuna mtu yoyote anaweza akasema kwamba Simba wanamkata umeme anaweza kumzidi Tadeo. Tadeo ni namba 6 ambaye anaweza akafanya kazi ya kuzuia kushinda mchezaji yoyote wa Simba. Lakini pia akiwepo uwanjani, zipo mechi ambazo ameruhusu magoli mengi, mfano hiyo dhidi ya Galaxy waliruhusu magoli matatu.
Hivi Ambangile, kuna utofauti wa kati ya Luanga na Bangala kwenye namna anavyocheza?
Ya, utofauti upo.
Bangala na Luanga tofauti upo eh?
Ya, mmoja akiwa na mpira mguuni ana pasi vizuri zaidi kuliko mwingine.
Okay.
Ya, nafikiri Bangala akiwa na mpira mguuni ana pasi vizuri zaidi kuliko Tadeo. Bado nitarejea tena pale pale, sio dhambi hata kidogo. Kuna kipawa Mwenyezi Mungu akikupa unacho au hauna, full stop. Yaani huwezi kufanya kitu kingine tena chochote. Na wapo hadi namba 6 hao duniani wako wengi sana. Kuna utofauti sana wa Jean Claude Makelele na Serge Busquets.
Yeah.
Yaani utofauti mkubwa sana. Wote wanazuia, lakini Jean Claude Makelele anapora mipira vizuri sana kuliko Busquets, lakini Busquets anapasi mpira vizuri zaidi kuliko Makelele. Kwa hiyo ni wewe tu unachokihitaji uwanjani, na ndio maana mmoja ni Bangala, mwingine ni Luanga.
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa.
Yaani wewe kwa mfano ni Poa, mimi ni Ambangile. Yaani Mungu ufundi wake ndio umekuja hapo.
Yeah.
Kwamba kuna mahala lazima mtatofautiana, lakini je, ufanisi wenu uwanjani mkipewa jukumu fulani vipi mnavyolitekeleza?
Yeah.
Kwa hiyo mchezaji mmoja anamcompliment mchezaji mwingine. Kwa hiyo kama huyu ana uwezo wa kufanya kitu hiki,